Mnafahamu kwamba nchi yetu ina misingi ya biashara huria ambapo kila mtu anashiriki katika biashara, lakini kutokana na uwezo tofauti wa washiriki katika biashara kwa maana ya resources zao za kifedha na resources nyingine, inevitably katika mazingira ya biashara kunakuwa hakuna usawa, jambo ambalo ili biashara ziendelee kushamiri kwa faida ya taifa na wananchi kwa ujumla, inabidi kuwe na utaratibu wa kuangalia kusiwe na tofauti kubwa zikawa kikwazo kwa wengine. Sasa katika kutoa hizo fursa ndio kunapitishwa sheria na biashara ili kila mtu aweze kutumia fursa hizo na kushiriki kwa biashara katika namna moja ama nyingine. Kuna mbinu nyingi zinaweza kuwepo chafu katika utendaji wa biashara. Kwa mfano, wafanyabiashara kuwaondoa sokoni washindani wao ili wabaki peke yao, kwa sababu mfanyabiashara yote yule lengo lake kubwa la kwanza ni kupata faida. Sasa mkiwa wengi zinaweza faida ikapungua, ingawa ufanisi na upatikanaji wa bidhaa unaongezeka. Kwa hiyo anaweza kuamua kwa makusudi kabisa kufanya vitu ambavyo vinafifisha ushindani, na kwa nguvu yake aliyonayo aidha ya kifedha au ya rasilimali watu au hata ya kitaalamu, akawasababisha wengine wakashindwa kufanya biashara sokoni na wakaondoka sokoni. Wengine wanaweza wakafanya mbinu za kuhakikisha kwamba hakuna watu wapya wanaoingia sokoni. Haya yote yanatokana na inequality, kwa sababu kama walivyo binadamu hata kampuni za biashara pia hazifanani kwa namna moja ama nyingine. Sisi kazi yetu ni kumake level playing field ili watu wote waweze kushiriki, na hili linafanyika kwa kupitia sera zinazoundwa na serikali na sheria zinazotumika katika utekelezaji wa sera hizo, mambo ambayo kama nilivyosema awali ni muhimu sana katika mfumo wa biashara huria. Sasa kwa upande wetu Tanzania Bara tunayo sera ya taifa ya biashara ya mwaka 2003 toleo la 2023. Ndani yake kuna ibara inayohusiana na masuala na sera ya ushindani. Lakini pia sisi tumeingia katika mkataba wa soko huru la biashara la Afrika, African Continental Free Trade Area, ambako kule pia kuna itifaki ya ushindani, Competition Protocol, ambayo inaeleza misingi ya kisera ambayo bara la Afrika na wanachama walioingia katika mkataba ule watakavyofanya shughuli zao. Tunayo sheria ya ushindani Afrika Mashariki na ina reflect yale yaliyoko katika sera kwa maana ya kuweka mazingira mazuri ya kiushindani. Lakini zaidi ya hayo, sera inaongozwa na sheria. Hivi karibuni tunaishukuru serikali yetu, kwanza tunalishukuru bunge kwa kupitisha marekebisho ya sheria mwezi wa 9 mwaka huu, na bara baada ya kupitisha, Mheshimiwa Rais alisaini muswada ule na ukawa sheria ambayo ndio inatuongoza katika utendaji wetu wa hivi sasa. Na sheria hii na mabadiliko hayo pamoja na mambo mengine yalilenga kuhakikisha kwamba hakuna inequality katika ufanyaji wa biashara. Kwa hiyo kilichofanyika kinaakisi theme ya mwaka huu ya masuala haya ya siku ya ushindani duniani. Sasa maadhimisho ya mwaka huu kama ilivyo ada kwa miaka yote yanafanyika tarehe 5 Desemba. Kwa hapa Tanzania, FCC Tanzania Bara ndiyo tunasimamia hii, na nimewaita kuwaeleza kuhusu tukio hilo muhimu, lakini kuwaeleza kwamba tunazindua rasmi maadhimisho hayo leo. Kutakuwa nayo kwa takriban wiki moja, ambapo tutawaeleza watu mbalimbali nini FCC inafanya, nini serikali yao inafanya katika kuhakikisha kwamba sera na sheria za ushindani zinaondoa hali yoyote ile ya kukosekana usawa sokoni. Lakini sisi pia tulivyojipanga kama taasisi kuhakikisha kwamba tunaboresha mifumo na utendaji wetu, jambo ambalo litasaidia utekelezaji wa majukumu yetu yawe mzuri zaidi na kuwawezesha makampuni na wafanyabiashara wa Tanzania kunufaika na fursa zilizoko katika soko huru la biashara ya Afrika na lile litakalokuwepo katika jumuiya liloko katika jumuiya ya Afrika Mashariki.